Movie inaanza kwenye milima ya Fernando Valley. Tunapata mwanadada akiwa ana drive, lakini alipokuwa anaendelea na kudrive kukatokea mtetemeko wa ardhi ambao ulifanya gari lake ku lose control na likayumba na kubingilika hadi likateremka huko chini kwenye mamawe huko chini kabisa. So baada ya muda mfupi baadaye watu wa Red Cross wakawa mpata ile habari, wakawa waongozwa na huyu jamaa anaitwa Don Johnson The Rock na Joby. Walipofika walipokuwa wanataka kumwokoa huyu Joby, badala amuokoe mwamba akawa anataka kuokoa mtu na gari lake. Gari nalo likaanza ku lose control kule chini, nataka kuangusha mpaka ndege. So ikabidi huyu mwamba aje akatele kamba aokoe wote, maana Joby alikuwa ana mambo ya kitoto sana. Movie inatutupuka upande wa Malaysia, tunapata ili group la hawa wanasayansi ambao walikuwa wanaongelea kuhusu earthquake, yani mtetemeko wa ardhi ambao umekawia sana bila kutokea, na katika utafiti wao imesemekana hivi soon utaenda kutokea. So walikuwa na discuss jinsi ya kukabili kama utatokea katika mazingira ambao wako. So after kile kikao tunampata huyu mwamba ambaye ni profesa akiwa na rafiki yake hapa, wakiwa wako katika short break ili warudi kwenye kile kikao chao, lakini wakapata habari kuwa kuna mahali kuna mtetemeko wa ardhi utatokea, so ikabidi wakabiliane nao. Haya, huku tunatupa kwa mwamba ambaye ni Don Johnson The Rock akiwa anaongea na mtoto wake, huku nyumbani akiwa anapikwa makaratasi, ndo akapata sign la divorce. Mke wake kwa ameamua na hataki tena mahusiano. Hii jamaa sasa akajiuliza, kwa nini nimefanya nini huyu mwanamke? Sasa kawa yuko pale anaangalia picha za familia yake huku anatabasamu. Haya, huku tunalipokuwa wale wanasayansi ambao walikuwa wanakuangalia kule mahali ambapo mtetemeko utatokea, mara ndo ukaanza bana. Yule jamaa akiwa bado anafanya utafiti wake, huku profesa akijitahidi kuokoa watu wengine, jamaa akawa anajitahidi kukimbia, lakini akapata mtoto fulani hapa ako alone, so ikabidi amchukue akimbie naye, ila anaenda akateleza bana, kuteleza akarusha yule mtoto, lakini yeye akaanguka akadungwa na chuma kwenye mguu bana, ila anajitahidi kusongea, ndo mtetemeko kazidi na jamaa akasombwa bana na kaaga dunia bana. Da! Profesa kuamini kama rafiki yake ndo ameenda. Huku tunatupokuwa Don Johnson The Rock akiwa anatumwa ujumbe na mkubwa wake akamwambia bana wapatane na wenzake ili wajadili kuhusu zile issue. Akapata nao marafiki zake Emma na Daniel wakaongelea kuhusu ile issue ya mtetemeko ambao wanafaa waudhibiti. Akamwambia sawa, tutapatana huko kwenye ofisi. Huku tunatoka kwa huyu mtoto wa Don Johnson akapata nao Ben ambaye ni best yake na Oli ambao walisoma pamoja. So walikuwa wote wanatafuta kazi hapa ya archaeologist, so waelewa tena mambo ya utafiti tafiti. Huku kwa huyu profesa ndo walipokuwa bado wanajadili, wakaletwa map kuwa utafiti ambao umefanywa sasa hivi inasemekana Los Angeles ndo sehemu ambayo itaafektika pakubwa na mtetemeko wa ardhi, na sasa hii yabaki kama masaa 2 tu mtetemeko uanze. Ikawa ngori sana hiyo. Huku tunatupo kwa The Rock akiwa bado anaongea na mke wake, lakini mke wake ndio hivyo, mimi sikutaki, mimi nimeamua ni move on. Ile bado anaongea, mtetemeko wa ardhi bado ndo kaanza bana. Baby, mimi nakupenda, nakupenda baby, mwenzako nakufa. Wanawake bana. Yaani sasa hivi nilikuwa namkana, lakini kuona mambo yamezidi kuwa magumu ndo akasema ati napenda. Huku wale watoto wa mwamba The Rock walipokuwa wankuja chukuliwa na yule rafiki yake, si mtetemeko ukawa umezidi, wote bana chini wakazama chini ya lile jumba huko ambako foundation ilianza bana. Sasa humo mpaka hadi akaenda polisi, lakini wapi, ndio yazidi kushangaa vitu bana, ndio vizidi kuharibika, maana ngoma nyumba inabomoka kishenzi. Tuondoke kwa The Rock akiwa bado yuko na helikopta, akiwa juu anaangalia bana venye dunia bana inaisha, sio hadi haeleweka ndio mwisho wa dunia ama ndio vipi, maana watu walikuwa wanakufa kinoma yani. Da! Huyu sasa mke wa The Rock akiwa bado ndo ametoka nje hivi, mtetemeko ndo kazidi bana, katupwa kando. Ile anaamka anaangalia hivi, akaona ndege ya mume wake. Ndo mwamba akamuona. Ile anataka kumkaribia, ndo moto nao ndo huo. Baby, baby nirushie nishike. Baby, unacheza na kufa. Karuka akashika akapelekwa ndani. Na hapo nyuma mwanangu nilikuwa nasema mpendi. Huku watoto wa The Rock ndio kwa wampata mawasiliano, wanaendelea kupiga simu, lakini simu ndio ikaisha betri bana. Da, wakatafuta mamizi yote yani kama watapata kama batri ili apigie, lakini wapi wakakosa. Walipokuwa bado wanajitahidi Kutafuta ndo huku bana, mambo yakazidi kuwa mabaya bana, kuna poromoka kishenzi yani. Da! Wakabidi watoroke bana, watafute mahali kwingine pa kujiseti. Ah, tunapokuwa kwa kina profesa. Kina profesa ni na profesa wao wote bana, leo maji ilikuwa amezidi unga, hawana hata idea ya kustop hiki kitu bana. Hata mwenyewe wewe kama unaelewa mambo ya utafiti, sidhani kama ungetoa msaada mahali kama hapa. Maana sasa kama kila mahali kuna poromoka hivi, utasaidia nani uache nani? Na zaidi tuseme kama imetokea katika bara letu la Afrika, hasa watu wangesaidia nani wakaachana. Ndio hivyo sasa, ikabidi wapambane huku wale wakapata mawasiliano, wakawa wanaongea na baba yao, "Dadi, tuko huku yani kuna poromoka, dadi, tunafanya nini?" Ah, babake ndo akamwambia, "Sasa mko sehemu gani?" Ah, sehemu wenyewe hawajui bana, ndongore kabisa yani. Ah, sasa jamaa wako wana ndege huku lakini hawaelewi watafanya nini. Ah, ndege huku nao ikaanza kupatwa na mtetemeko wa ardhi bana, ilipigwa radi moja ikagongwa ikapata mamiti fulani ya stima, ndege ikagonga ikakolapse hadi chini bana. Ah, sasa after pale wakatoka wakatafuta gari fulani hapa. Ah, watu mwenye gari akali anataka gari lake. Sasa gari wakati huu jamaa akampiga ngumi akachomoka na gari. Ah, tunaonyesha huko upande wa Florida pia mambo ni magumu kama hivi. Jamaa vile wanaenda na gari kufika huko wakapata barabara imefika mwisho. Wakapata na wazee fulani hapa ambao walikuwa wameoana, wakamwambia ni bado mna safari ndefu ya kuishi, sisi hata tukienda tukifa sisi hatuna shida, kwa hiyo baini. Haya, huku ni kila mtu ame give up na maisha, anajua basi leo ndo kiama leo. Ah, yani kila mtu ni hana la kufanya, yani wamekaa tu wanangoja kifo, maana wakiangalia huko mahali ambapo wanafaa waende mbele, ndio hivyo kumewaka hivyo, kumejaa moto hivyo. The Rock na mke wake wakafika airport, wakachukua ndege moja, wakiwa juu wakachukua parachute, alafu wakaacha ndege ikianguka peke yake. Haya, wakatembea na parachute hadi wakafika sehemu husika kwenye watoto wao walikuwa wanashuku wako. Huku sasa kwa watafiti mambo pia yakaanza kuwa mabaya, majumba kana yanavunjika, yani dunia ndio ishafika mwisho huku bana, watu wanakufa kinoma yani. Ah, huu mwamba bana ambaye alikuwa anatumwa na The Rock hadi awasaidie watoto wake akaumia mguu. So The Rock akawa huko anajitahidi kuokoa watu, jumba ndilo linabomoka kinoma, watu wanakufa kishenzi yani. Da, huku mwamba bana akawa bana hana tena matumaini ya kupata mtoto wake bana, yani vile anaona mambo yamekuwa ni ushenzi kabisa yani. Jamaa ikabidi achukue boti moja ili ajaribu kama atawapata, maana kwa nimefikia. Mambo yalikuwa yamekuwa magumu zaidi, maana majumba yote yameanza kuboromoka kabisa kabisa, yanavunjika kinoma. Haya, sasa ndo wakaona venye majumba yanaboromoka, wakaona bora wakae huko juu ili hata likivunjika tangu lifike chini maybe watakuwa wamesaidika kidogo. Huku wengine ambao wana maboti sasa, kuna merikebu moja hapa ambayo ilikuwa imebeba mizigo ikawa inarusha rusha makontena hapa, watu wakawa wanakufa vibaya. Cheki bahari imechafuka yani bahari yote imekuja hadi nchi kavu, yani mambo kasha kwa magumu sasa. Ah, cheki kama huyo sasa. Da. Cheki hapa. Bibi na babu hapa walishikana ili wafe bana. Da, wamba walisombwa na maji, watu walikufa kishenzi yani bana. Da. Kwamba jitahidini kuomba, maana hivi vitu bana si vitu vya kuwaza kabisa. So hawa wakiwa wako kwenye ile nyumba, wakawa wajua hapa siku ya kufa imefika bana. Kila mmoja akaenda sehemu yake akajizuia bana. Maji yakawa yamekuja napiga manyumba yote yanavunjika kinoma yani. Da. Sasa wakiwa kule ndani maji sasa ndo yameanza kuzidi na yakiwavuka kabisa mpaka sura, watakosa Mahali pa kupumua. Hawa wakiwa ndani wakaona wazazi wao ndo wale, lakini wawaita, lakini hawezi sikia, maana kile kioo ni kizito. So wakabidi watafute zile tochi ambazo zinatumika na wale masniper, wakawa wanapiga piga hivi kwenye boti, wakaangalia hivyo ndo wakaonekana pale. Ah, daddy, mami, wakawa wanafurahi, ile wanafurahikia jumba nalo likaboromoka baada. Yani mikosi juu ya mikosi, huku watu watakwambia ndo hawajui kuogelea yani, na maji ndo yanazidi kuwa mengi bana. Ah, mwamba akaona hii sio poa bana, ikabidi aruke ndani ya maji huku aogelele, akawatafuta ile awaokoe, maana mambo yalikuwa yanazidi kuwa makubwa. Huku akaenda akampata mtoto wake akawa ndo amefungiwa kwenye kile kichemba, akaingia akamtoa hadi nje, akarudi naye mpaka kwa mamake. Aya, wale wengine pia wakachukuliwa wakawekwa kwenye boti, lakini sasa yule alikuwa amekunwa maji kisa nini, anajaribu kupewa hewa lakini wapi. Ah, mpaka mzee akabana ame give up. Mama ndo analia. Mama kutaka divorce. Yeye akapiga mwisho moja mbili. Ah. Ah. Mtoto bana akaamka bana. Sasa from hapo bana mambo yakawa hivyo bana, watu wakawa waishi kwenye maboti hivyo, life ikawa imechange. Na hapa ndo unakuwa mwisho wa huu unyama yani. Na imani umefurahia na umekubamba sana. Hizi ni kati ya movie ambazo huwa zinaelezea kuhusu mwisho wa dunia. Asante kwa kusikiliza.